Mwache alete basi. Njoo tuone. Bwana, tumeletewa zawadi hapa.
Oya babu, mbona unaangusha mic za watu wewe? Bahati mbaya vipi babu? Bahati mbaya vipi? Ukijua bei yake huwezi kusema bahati mbaya.
Fresh mwenzako umeonaje? Njoo, njoo, njoo naye.
Wanasemaje mbona?
Kamera zote zina zoom hizi zote.
Au sio?
Ukienda ofisini kwao unafikia
Hapo moja pia hapo.
Mzazi, bahati mbaya mwanangu, mbona unashindwa kuelewa basi? Aona ufanye nini basi? Maana kuelekeza unashindwa kuelewa, ona ufanye nini maana? Sasa kwa bahati mbaya, mbona unataka kuongea?
Bwana, kama tayari tuambieni jamani.
Babu, mimi nimekuelekeza hiyo mic, mimi nikirudi sitasema bahati mbaya. Hata wewe kifaa chako ukiweza kukiuliza huwezi kusema bahati mbaya.
Mimi nikawa sawa. Sawa. Ndio kilichotokea hapa. Faridi inshallah.
Tunao pale hapo.
Wapi?
Kwa pale hivi.
Hapana. Lakini shuti nao pale yale watu. Sasa waambie mambo wanafanya nini wote? Hajawahi kusumbua. Ila kipindi nakuja huku kuna mtu kanigonga na mkaa wake pale. Kana niyo nyuma pale, ila nikifika nyumbani namwagia tu Tanga Fresh pale. Cha. Basi jamani waandishi tuacheni basi, huku tunataka tupige picha. Ah, mwanangu bado una shoot tu.
Na management pia. Nyuma kidogo kuna nishawahi kusikia interview ya Diamond nyuma kidogo sana akiongelea kuhusiana na kupokea deals. Akataja baadhi ya kampuni, aina ya kampuni ambazo hawezi kuja kufanya nazo kazi. Natamani kufahamu Mbosso aina gani ya kampuni. Hatusemi jina la kampuni ila labda product, kampuni inayotengeneza product fulani mimi siwezi kutumia. Mfano labda kampuni inayotengeneza pombe mimi siwezi kuendorse kampuni gani. Lakini pia kwa management, kama management, aina gani pia ya kampuni ambazo hata msanii akikubali, nyinyi kama management hamwezi kuruhusu aingie mkataba na hizo kampuni au na aina hiyo ya product, na kwa nini pia?
Asante, swali zuri. Kwa upande wangu mimi, ukiachilia mbali kuwa mwanamuziki au kumfanya sanaa, na ni mfanya biashara pia. So kwenye kuangalia biashara mara nyingi unaweza ukaangalia hasara kidogo, lakini sisi tunaangalia sana upande wa faida. Nione nafaidikaje mimi, viongozi wangu watafaidikaje, na inaenda inanikuza vipi. Nikiona ina madhara kwangu nitaachana nayo, ila nikiona ina faida kwangu nitasaini, kwa sababu mimi nataka hela mwisho wa siku.
Kila kampuni fresh.
Kila kampuni itakao kuja fresh, ila inategemea inaenda kunisaidiaje. Kama inaenda kuniletea madhara siwezi kukubaliana nayo. Tuko vizuri?
Tuko sawa.
Asante.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kikubwa nimeshukuru ndugu waandishi wa habari, ndio maana nikasamia mkubwa, ngoja niongee mwisho. Lakini kwanza sisi tunashukuru Tanga Fresh kwa kumpa dhamana Mwanetu Mbosso, na tunashukuru waandishi wa habari mmekuja kwa wingi. Tunaamini vyombo vyenu vitatumika kuwapa taarifa wananchi waliokuwa wengi huko, wale milioni 50 waliokuwa nje. Tukizungumzia kama kuna swali lako hilo ulisema mbona msanii wetu Nasibu alisema kuna kampuni labda limesha kampuni fulani, kampuni fulani, kampuni fulani. Nasibu na Mbosso lenki ziko mbali.
Sana.
Unaona? Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa sasa hivi sisi kampuni tunaziona zenye tija. Kama hapo tushadili na maziwa hii Tanga Fresh, hatudili na nyingine kwa Mbosso. Lakini mbali na hapo kuna vitu havitakiwi na serikali, hatuwezi Hata kama wanaleta mahela na mahela na mahela, hatuto dili nayo. Lakini kuna vitu vinakatazwa na dini zote mbili.
Sawa.
Hata kama ndo anatuletea hela hatutozikubali. Lakini kwenye ukuaji na tukiona hii ni burudani, lakini kunaona kabisa hivi vina tija na serikali imeturuhusu, tunaweza tukafanya mkataba. Lakini na chengine, mwanzo ndugu yetu wa Mtwara huko amesema mwakilishi wa Mtwara, labda tumuondoe hofu huyu bwana Mbosso mpaka na wakili wake WCB, na hatutaki yale yanayotokea wale kila atakayetoka ujue anatufundisha kitu.
Sawa.
Kwa hiyo la msingi naye ana wakili wake. Kabla mkataba anapitia na anapitia, na sisi pale Wasafi tuna mawakili wetu wanapitia mpaka tunaona dili imekaa sawa sawa. Kwa hiyo naweza nikasema tuondoe hofu waandishi wa habari. Huyu bwana anaelewa zaidi. Ila sisi tumshukuru Mungu na tushukuru Tanga Fresh kwa kumuona Mbosso Khan. Ni hayo tu machache.
Mheshimiwa Diwani ndio.
Diwani wa Kilungule naongea. Kwa hiyo la msingi sisi tunawapongeza kwa sababu nyinyi ndio mnatumia nguvu nyingi mpaka wasanii wanafika hapa walipofika.
Kabisa.
Tunawapongeza sana. Lakini tutumie nguvu hii kumtangaza huyu kupata hili dili, kwa sababu na mwingine na mwingine na mwingine atatokea huko, si kwa Mbosso tu, kwa wasanii kama tulivyoamba.
Sawa.
Kwa nini msanii Mbosso, watatokea wengine na dili lingine.
Sawa.
Kwa hiyo ningekuwa kwenye chama ningesema CCM oye, lakini huko tena nasema Tanga Fresh oye.
Oye.
Haya, maswali yameisha natumaini.
Nadhani maswali yameisha.
Wameridhika, hakuna mtu mwenye swali.
Basi tupige picha.